Karibuni sana kwenye channel yetu ya KingoFarm. Leo nimewaletea makala fupi nzuri inayohusiana na magadi ya asili au magadi ya kienyeji. Magadi tunayoyazungumzia hapa ni yale magadi ambayo huwa yanawekwa kwenye mlenda ili kulainisha au yanawekwa kwenye mboga yoyote ili kulainisha. Mara nyingi huwa yanaitwa magadi ya asili au wengine wanaita magadi chumvi. Haya magadi yanapatikana sana sokoni, sehemu ambayo wanauza viungo vya mboga utayapata. Magadi haya ni yale magadi ya baharini. Sasa magadi haya yana umuhimu mkubwa sana kwa kuku, yana faida nyingi, ni tiba ya rahisi lakini vile vile ni tiba nzuri sana kwa kuku ambao wana minyoo pamoja na miharo mbalimbali. Ukitumia kuku wako huwa wanapona kabisa. Lakini vile vile magadi huwa yanasaidia sana kuwafanya kuku waweze kuwa na afya bora, kwa sababu kama utawapa kuku wako magadi, mmeng'enyo wao wa chakula huwa unaenda vizuri, lakini vile vile watakuwa hawana miharo. Kuku anapokuwa na miharo ya mara kwa mara, afya yake mara nyingi huwa inakuwa sio nzuri sana, hawezi kuwa na uzito mkubwa, na hata kama ni kuku anayetaga basi utagaji wake utapungua kama atakuwa anasumbuliwa na minyoo au miharo ya mara kwa mara. Kwa hiyo kama utaweza kumpa haya magadi kuku wako, basi utakuwa umemtengenezea mazingira mazuri ya ukuaji na uzalishaji. Lakini pia vile vile haya magadi huwa yanatumika kama kilainishi. Kuna kuku huwa wanapata changamoto, unakuta anajisaidia kwa shida sana. Mara nyingi huyu ni kuku ambaye labda alikuwa hana tabia ya kunywa maji mara kwa mara. Ukiona kuku anapata shida sana wakati wa kujisaidia, basi unaweza ukachukua haya magadi ukamnywesha mdomoni. Mara nyingi hao kuku hawapendi kunywa maji, ndio maana huwa wanapata hii changamoto. Kwa hiyo utayasaga haya, utayakoroga vizuri haya magadi, utawanywesha mdomoni kama kuku wana hiyo changamoto. Lakini hata kwa wale kuku ambao wana changamoto ya kupasuka sehemu ile ya kutagia ule wakati wa kutaga, pendelea sana kuwapa haya magadi. Kuna kuku huwa wanataga mayai makubwa mpaka yanawasababishia shida wakati wa utagaji, unakuta amepasuka ile sehemu ambayo anatagia. Sana sana hawa ni kuku chotara. Sasa Sasso, Broiler na Tanibro huwa wanakuwa wana hizi tabia mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona kuku wako tetea wanakumbana na hii changamoto, basi pendelea sana kuwawekea magadi. Utaratibu wa kuwapa haya magadi kwa kuku, huwa tunashauri uwape angalau mara 2 au mara 3 kwa wiki. Kama kuku wako wana changamoto ya minyoo au miharo, unaweza ukawapa siku 3 kwa wiki. Kwa mfano ukianza Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Lakini kama kwa ajili tu ya kuwabusti, kuwakinga, kwa sababu pia inatumika kama kinga ya miharo, kinga ya minyoo, vile vile kilainishi kwa kuku. Kwa kama unataka kutumia kama kilainishi au kinga, basi angalau kila wiki katika zile siku 7, siku 2 uwape haya magadi. Sasa kipimo cha haya magadi ni muhimu sana ukakizingatia, kwa sababu ukizidisha kipimo unawaletea shida zaidi. Wape kipimo ambacho kinastahili ili uweze kupata matokeo chanya. Nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utaweza kuwapa kama una kinga, lakini vile vile kama unatibu hawa kuku, hiyo minyoo, miharo na kadhalika. Sasa nipende tu kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 8,000. Mwanzo ilikuwa shilingi 5,000 lakini sasa ni shilingi 8,000 kwa sababu tumelenga kwenye kuboresha huduma na kuhakikisha kila mfugaji anaweza kupatiwa majibu sahihi na anafuga kwa usahihi kabisa ili kupunguza au kumaliza kabisa changamoto za ufugaji. Hii ada ya shilingi 8,000 ukilipia unadumu kwenye kundi la mafunzo kwa muda wa miezi 2. Kwenye kundi la mafunzo utaweza kupata ushauri wowote kuhusiana na vifaranga, sehemu ya kuwapata au aina nzuri ya kuku wa kuwafuga utapata ushauri, lakini vile vile utaelekezwa banda zuri ambalo linafaa kuwafugia kuku wako. Na vile vile utaweza kuuliza maswali na utajibiwa papo hapo, lakini vile vile utapata darasa la kila siku la namna ya kuwahudumia kuku. Tunawakaribisha sana mjiunge na kundi letu. Ada ni shilingi 8,000 tu kwa muda wa miezi 2 unapata mafunzo bora kabisa. Lakini tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji kina miongozo yote ya kumlea kuku chotara, kuku wa kienyeji pamoja na layers, ikiwemo Formula mbalimbali za kuwatengenezea chakula kuku hawa ili uweze kupunguza gharama za ufugaji. Formula ni nzuri, zimefanyiwa majaribio na zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri. Kama kuku wako wa kienyeji hawatagi, nunua kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kuku wako watataga mayai mengi mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kuku ukiwapa ile formula huwa wanataga mayai mengi sana na utaweza kuzalisha vifaranga wa kienyeji kwa wingi. Lakini vile vile kama una chotara, una layers, unahitaji formula za kuwatengenezea chakula ambazo zinafanya vizuri, zipo kwenye hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitu kingine, tuna kitabu cha tiba za asili. Hiki ni kizuri zaidi kwa sababu kina tiba zote za asili za kuku zitakazowafanya kuku wako waweze kuwa na afya bora, lakini zitaenda kumaliza kabisa changamoto ya wewe kununua madawa ya dukani, kwa sababu mle ukiwa na kile kitabu utaweza kuona tiba zote, kinga zote na vitamini za asili ambazo ukiwapa kuku wako wanakuwa na uzito mkubwa, wanataga vizuri na wanakuwa hawana magonjwa kabisa. Kitabu cha tatu ni kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa wewe mfugaji wa broiler, hiki kitabu kinakuongoza kuanzia siku ya kwanza unapompatia kifaranga wa broiler mpaka unamuuza. Kwenye hiki kitabu cha broiler pia kuna formula ya kumtengenezea chakula broiler kuanzia siku ya 21 mpaka unamuuza ili uweze kupunguza gharama za ufugaji. Kama tunavyojua vyakula viko juu sana, lakini ukiwa na hiki kitabu utafuga kwa bei nafuu kwa sababu tumekuonyesha na tumekuelekeza tiba za asili, kinga za asili, booster za asili na vitamini za asili za broiler ambazo zinafanya vizuri kabisa kwa broiler. Kama utakuwa umeshauriwa vizuri kupata kampuni bora, ndani ya siku 23 na 24 kuku wako atakuwa na uzito wa kilo 1.2 mpaka kilo 1.6 kama utakuwa umemfuga vizuri kwa kuzingatia hivyo vitu vya asili pamoja na miongozo yote iliyopo kwenye hiki kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa wewe mfugaji wa broiler, kama una changamoto au unaona haupati faida, na kushauri ununue kitabu cha ufugaji wa broiler, halafu wewe mwenyewe utakuja uone matokeo. Ni kitabu kizuri, kimepunguza kabisa gharama za kumfuga broiler. Vile vile tuna formula ya kumnenepesha jogoo au kuku waliodumaa. Kwa wale ambao wanafuga vijogoo au vijogoo wa layers unaona hawakui, basi formula tunayo ni shilingi 5,000 tu. Ipo formula moja inajitegemea kwa ajili ya jogoo wa kienyeji, jogoo chotara na vile vijogoo vya layers, lakini na kuku aina yoyote ile ambaye amedumaa, hii formula ndio inamfaa. Hivi vitabu, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Na formula ni shilingi 5,000. Na ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Wewe unaenda stationery, una print na unapata kitabu halisi. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp ili tuweze kukuhudumia. Sasa tukimalizia na somo letu la leo la magadi ya asili au magadi ya kienyeji, vipimo vyake. Vipimo vyake, kama unataka kutibu minyoo, umehisi kuku wako wana minyoo au umeona dalili zile za minyoo, basi utaweka kijiko kimoja cha chakula kwenye maji lita 10. Kijiko kimoja cha chakula kilichojaa mpaka juu weka kwenye maji lita 10, wape kwa muda wa siku 3. Kama unataka kutibu minyoo, kutibu miharo mbalimbali, wape kwa siku 3 kwa kipimo hicho. Lakini kama ni kuwakinga au kuwawekea kilainishi au kuwabusti kuku wako, weka kijiko kimoja cha chakula kwenye maji lita 15. Asanteni sana, tunawakaribisha muweze kujiunga na huduma zetu. Chukua namba kwenye video. Ada ya kundi ni 5,000, vitabu viko vitatu, kila kitabu ni 10,000. Pia tuna formula ya jogoo ni shilingi 5,000. Ukipata hizi huduma tunaamini utafuga vizuri kabisa na hautakuwa na changamoto yoyote mpaka wewe mwenyewe utafurahia ufugaji. Asanteni sana, tunawapenda. Karibuni sana mjiunge na huduma zetu za KingoFarm.